Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni Mwalimu Emmanuel Mganga, na leo ikiwa ni siku yetu ya pili ambayo tunaendelea kujifunza na kutafakari yaliyoandikwa katika kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana. Siku ya jana tuliangalia mbinu ama njia saba rahisi zitazotuwezesha sisi au zitakazokuwezesha wewe na mwingine yoyote yule mwenye shauku ya kukielewa kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana. Na kama basi bado hujatazama video hiyo, ni kuombe uchukue wasaa huu uanze kutazama kwanza video hiyo, kisha utazame na video hii. Ikiwa pia ni mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, basi ni kuombe ulike, ni kuombe ucomment, nipate maoni, nipate mawazo yako kutokana na hichi ambacho tumekuwa tukijifunza. Lakini pia ni kuombe ushare video hii na watu wengine ambao unatamani maarifa haya utakayoweza kujifunza siku hii ya leo, na wao pia waweze kuyapata, ili tuendelee kujenga na kuimarisha ufalme wa Mungu. Siku hii ya leo basi tutakwenda kutazama sababu kadhaa ambazo watu wengi sana wamekuwa wakiwa nazo au wamekuwa wanazitazama hizo ni kama sababu ili kuendelea kukipuuzia kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana, kitabu ambacho kimeandika mambo mengi sana mazuri kwa habari ya tumaini tulilonalo kwa Kristo Yesu. Kwa nini kitabu cha Ufunuo wa Yohana kinapuuzwa? Leo ndo itakuwa topiki yetu, ikiwa ni sehemu ya kwanza kabisa ya utangulizi kabla tujaanza sura ya kwanza ya kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Kwa nini kitabu cha Ufunuo wa Yohana kinapuuzwa? Hivi ulishawahi kujiuliza kwa nini watu wengi sana hawakitilii maanani kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana? Basi tuanze hapa leo. Many people either fear the book of Revelation or have an earthly interest in it. Watu wengi sana wamekuwa wanakiogopa kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini watu wengine pia wamekuwa hawana interest, hawana mapenzi kabisa na kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana. Watu wengi wanaweza wakasoma kuanzia kitabu cha kwanza, labda Mwanzo, anaweza akasoma yote akamaliza, akasoma Kutoka yote akamaliza, akasoma mambo ya Walawi akaendelea. Lakini vitabu vyenye nature kama hii ya Ufunuo wa Yohana ni vitabu ambavyo watu wengi sana katika maandiko huwa hawavisomi. Na sababu kadha wa kadha au sababu ya kuvipuuzia vitabu hivi zipo nyingi, tutakwenda kuzitazama leo. But God designed this book for a very different purpose. Lakini Mungu jinsi alivyokidesign, alivyokikusudia hichi kitabu, amekikusudia hichi kitabu kwa makusudi mengi au kwa kusudi tofauti tofauti. Revelation is meant to produce in you comfort. Revelation, yani kitabu cha Ufunuo wa Yohana kimetayarishwa au Mungu alikikusudia kikupe wewe comfort, kikupe wewe courage, kikupe wewe hope and praise. Do you believe that? Kwamba Mungu alikusudia kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana kikupe wewe matumaini, kikutie wewe moyo, kikupe wewe namna ya kumsifu na kumtukuza Mungu. Hivi unaamini hilo? Sasa Revelation does not give us information just to tickle our fans. We are meant to keep it, to take things to heart. We are ought to be transformed by what we read, to become more faithful servant of Christ. This book of Revelation is a very practical book. Kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana hakitupi tu sisi taarifa ya mambo yale ambayo Yohana aliweza kuonyeshwa akayaandika, lakini ni kitabu ambacho kinatutaka sisi yale yaliyoandikwa tuyatilie manani, yale yaliyoandikwa yazame kweli kweli katika mioyo yetu, yale ambayo yameandikwa Yasiwe ni maneno tu ya bure, bali yawe ni maneno ambayo yanaweza yakatutransform, yakatubadilisha sisi kwa jinsi vile ambavyo tunasoma, kwamba kile kilichoandikwa kiushibishe kweli ule utu wetu wa ndani na tubadilike. Kwamba kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana is a very practical book. Ni kitabu ambacho unatakiwa usome, lakini pia uyaishi yale ambayo yameandikwa katika kitabu hiki cha Ufunuo, katika kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana. Tuendelee kidogo. Genesis is the first book in the Bible. Tunapokwenda kuangalia kwa nini kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana, why the book of Revelation is neglected. Tunaendelea tukiona kwamba Genesis is the first book in the Bible. Mwanzo ni kitabu cha kwanza kabisa katika upande wa Biblia. And it tells of God curse upon Satan. Na ni kitabu ambacho tukisoma tunaona ni kwa namna gani Mungu alivyomlani shetani. Revelation is the last book in the Bible and it's revealed how Satan is defeated in the future and how God execute judgment against him. Kwa hiyo kitabu cha Mwanzo tunaona ni kwa namna gani Mungu alivyomlaani shetani, lakini katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana ni kitabu ambacho kinatuonyesha sisi au kinatufunulia sisi ni kwa namna gani basi shetani atakavyokuwa defeated, jinsi shetani atakavyoweza kushindwa, jinsi shetani atakavyoweza kuhukumiwa. The original face of Satan and his eternal ending are recorded in these two books. Katika vitabu hivi viwili, ukisoma kitabu cha Mwanzo unaweza ukatazama ni kwa namna gani Mungu alitamka maneno juu ya shetani na kwa namna gani Mungu katika kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana atakavyoweza kufanya judgment kwa habari ya shetani. Ni vitabu viwili tu katika Biblia ambavyo vimerekodi matukio ambayo shetani yatampata. For this reason Satan harbor a special hatred toward them. Kwa hiyo kama jinsi maandiko yamefunua ni kwa namna gani shetani anaweza kuwa judged, anaweza kuhukumiwa, ni kwa namna gani shetani alivyoweza kulaniwa, na yeye pia ni vile vile anaendelea kufanya mambo au anaendelea kufanya namna ambayo ataendelea kufanya mioyo yetu iwe migumu, akiendelea kutuwekea vizuizi ili tusiweze kutambua kile ambacho yeye amekusudiwa na Mungu. He attacked Genesis by suggesting that its record does not agree with its finding of science and therefore the story of creation found in it is but a myth. Kwa mfano, yeye mambo anayoyafanya ni kama haya kwamba ukisoma kile kitabu cha Mwanzo ni kitabu ambacho kinaelezea habari za uumbaji. Unakutana na namna ambavyo Mungu aliweza kuzifanya mbingu na nchi, aliweza kuumba kila kitu ambacho tunakiona leo. Lakini sasa yeye anaendelea kutia kizuizi kwamba akiwapofusha watu fikra, akiendelea kupofusha akili za watu kwamba wajadili uhalali au wachunguze uhalali wa hichi kitu ambacho kimeandikwa. Na mwisho wa siku mijadala mingi sana inaendelea, na watu wanaishia kusema kwamba haya yaliyoandikwa hayafiti, hayaendi pamoja na habari za sayansi. Kwa hiyo uumbaji huu is just a myth, kwamba ni habari za kutunga au ni habari za kusadikika. Kwa hiyo hicho ni kizuizi au ni kitu cha kwanza ambacho shetani amefanya katika kitabu cha Mwanzo, ambacho ni kitabu kilichoelezea ni kwa namna gani yeye alivyolaniwa, ni kwa namna gani yeye amewekewa kushindwa na ule uzao wa mwanamke. Kwa hiyo yeye anachokifanya kwamba anatengeneza mazingira ambayo watu watakaokuwa wanasoma kitabu hiki cha Mwanzo waone kwamba haya yaliyoandikwa ni kama tu habari za kusadikika au ni habari za kutunga. Yaani kwamba Mungu alivyoziumba mbingu na nchi, watu wanasema it's just a myth, ni story tu za kubuni. Outwardly he appear to assail the record of creation, but actually he tried to cover up the history of his own curse. Kwa hiyo jinsi ambavyo shetani anafanya ni kama tu anatengeneza mazingira ya kufunika watu tusijue ile laana ambayo alitamkiwa na Mungu. Against the book of Revelation, sorry, again the book of Revelation which predict his end, he adapt another approach of attack. Kwa mfano, tunapoendelea pia kusoma katika kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana, ni kitabu ambacho kina predict, kinaeleza jinsi mwisho wake utakavyokuwa. Kwa hiyo kama aliweza kupofusha fikra za watu na akili za watu juu ya habari za kitabu cha Mwanzo kwamba yaliyoandikwa ni habari tu za kusadikika, Kwa ajili kwa uumbaji. Na hata hivyo hivyo pia katika kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana ameendelea kutia vizuizi. Instead of openly assailing it, he attempted to turn it into a sealed book. Kwa hiyo ameendelea kukifunga kitabu hichi ili watu wasiweze kukisoma au wasipende kukisoma kwa sababu ni kitabu kinachoelezea mwisho wake jinsi utakavyokuwa. Hence, he insinuated that its pages are so profound and its record future event so difficult to understand. Kwa hiyo yeye ameweka tu katika akili za watu kwamba kitabu hiki jinsi kilivyoandikwa kinarekodi sana habari za future event, mambo yatakayotokea ambayo ni magumu sana, ni magumu sana kuyaelewa. That it would be a waste of time to study it. Kwa hiyo kama ni kitabu kinachoelezea habari ya mambo jinsi yatakavyokuwa huko mbeleni, kwa hiyo hakuna haja basi ya kukisoma kitabu hichi kwa sababu pia hakieleweki. Hence many believers have never even touched this book. Kwa hiyo kwa jinsi ambavyo shetani ameendelea kutengeneza mioyo ya watu, kuweka mawazo fulani, kuweka vitu fulani ndani ya mioyo yao kwamba kitabu hichi kinaelezea sana habari za mambo yajayo, na pengine hata lugha iliyotumika katika kuelezea mambo yatakayotokea katika wakati ujao ni lugha ngumu. Kwa hiyo hata waumini au waamini waliomkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao ni watu ambao wamekuwa hawakitilii maanani kabisa hichi kitabu, hata kukigusa hawakigusi kabisa. And thus he easily cover up his future disgrace. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo shetani ameweza kutuwini au ameweza kuwawini watu ambao wanaona kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana, kama nilivyosema, ni kitabu ambacho hakieleweki, ni kitabu ambacho kinaelezea habari pengine za mambo yajayo, lakini shetani alichokikusudia ni kuficha jinsi ambavyo atashindwa kwa wakati wake utakapofika wa kuhukumiwa. The fact of matter is there are many significant reasons why Revelation is not welcomed but is often a stumbling block to many. Kwa hiyo hizi zifuatazo ni sababu sasa ambazo zinaeleza ni kwa ajili gani watu wengi sana tumekuwa hatupendi kusoma kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana au tumekuwa tukikipuuza kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana. Sababu ya kwanza ambayo watu wengi sana tumekuwa tukikipuuza kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana. The book does not easily created in the worldly believer any good feeling. Kwamba kitabu hiki, book does not easily created in worldly believer any good feelings. Kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana ni kitabu ambacho hakileti sana feeling nzuri kwa watu wa ulimwengu huu, kwa worldly believer, watu wanaomkiri Kristo kuwa Bwana ni Mwokozi wa maisha yao, lakini pia wameendelea kufanya mambo mengi sana ambayo wanayapenda katika hii dunia. Kwa hiyo hichi kitabu hakiwavutii sana wao wale walio katikati. Yeah. It does not indeed speak of glory of the future millennial kingdom and the joy of eternal kingdom, all which are true and certain. Kwamba kitabu hiki ni kweli kinaelezea sana habari za mambo yatakayokuja, eh? Ile eternal kingdom, ufalme ambao utakuwa ni ufalme wa milele. Kitabu hichi kinaelezea jinsi watu watakavyofurahi katika habari za ufalme wa milele ambao Mungu atauleta. All of which are true and certain. Na ni kweli haya yote yaliyoandikwa ni lazima yatatimia. But those who will enjoy such glory and joy need to be faithful into death. Lakini wale ambao sasa wataweza kuenjoy ule ufalme wa milele, ule utukufu wa Mungu ambao utadhihirishwa kwa majira na wakati ambao yeye mwenyewe anaona ni sawa, ni watu ambao wanatakiwa wawe faithful unto death, kwamba lazima uwe mwaminifu mpaka kufa, and hold fast until I come. Basi uvumilie mpaka pale nitakapokuja. They must watch, lazima wawe waangalifu, lazima warepent, lazima watubu, in order to gain the future world. Ili kupata sasa ule ufalme ujao ni lazima uwe mwaminifu. Tukisoma katika kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana tunakutana na maneno kama haya, uwe mwaminifu mpaka kufa kwako, tazama, tubu. Ni maneno ambayo yametumika sana mara kwa mara. Kwa hiyo sasa watu wanaopenda sana ulimwengu huu ni maneno ambayo yamekuwa hawayatii sana, hawayapendi sana kuyasikia. In order to gain the future they must forsake This present world. Ili upate sasa ule ufalme ujao, ni lazima basi ujiepushe sana na kuipenda dunia hii tunayoishi leo. Now is suffering. Kwa mfano kwa sasa hivi tunateseka, but then it is to be the glory, lakini baadaye kutakuja kuwa na utukufu wa Mungu. Otherwise whoever had the glory of this world today will suffer the shame in the future world. Kwa hiyo yule ambaye pengine ana utukufu katika ulimwengu huu awe na hakika ya kwamba ulimwengu ujao ni lazima atakutwa na aibu. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye ambaye ameandika maneno ya kitabu hiki anasema tuwe waaminifu, anasema tutubu, anasema tukae hapo katika imani tulionayo mpaka ule wasaa mtimilifu ambao yeye mwenyewe ameuona ni sahihi kuja kutuchukua. Many carnal believer find it difficult to cut their tie with the world which they have belonged too long. Kwa hiyo watu wengi sana carnal believer, wale waumini au wanaoamini wakiwa katikati, wale vuguvugu, wamekuwa na changamoto sana ya kucut their tie, kujitenga mbali na habari za mambo ya ulimwengu huo ambayo sasa yameshikamana na maisha yao, ambayo sasa yameshikamana na utu wao kwa muda mrefu. Since the reading of Revelation will therefore produce an anxiety and distress, they have decided not to read it. Kwa hiyo yule mtu ambaye anapenda ulimwengu huu, yule mtu ambaye bado ameokoka lakini kuna mambo mengi ya ulimwengu huu ameendelea kuyafanya. Kwa hiyo kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana kwake kinakuwa sio kitabu rafiki. Kwa sababu gani? Kwa sababu kinaeleza jinsi ambavyo aliye na upenzi wa ulimwengu huu, aliye na mapenzi na ulimwengu huu, basi hawezi kufiti katika ulimwengu ujao. Kwa hiyo hiyo ni sababu ya kwanza. Kitabu hiki hakileti feeling nzuri, hakileti hamasa sana kusomwa na watu ambao bado wameendelea kuwa na tamaa ya kufanya mambo ya ulimwengu huu. Lakini sababu ya pili ambayo imekuwa ni sababu watu wengi sana kuendelea kukipuuza kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana ni hii: large portion of the book deal with God wrath and judgment. Ukisoma kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana kwa sehemu kubwa sana deal with God wrath and judgment. Ni kitabu ambacho kinaelezea hasira ya Mungu pamoja na hukumu. Kwa asilimia kubwa sana kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana ni kitabu ambacho kinaelezea ile hasira, ile ghadhabu ya Mungu pamoja na jinsi atakavyohukumu ulimwengu. Another explanation for why Revelation is an unwelcomed part of the Bible center around the fact that a large portion of the book deal with God wrath and judgment. Kwa hiyo ni ukweli kabisa usiopingika, kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana ni kitabu ambacho kinaelezea sana ni kwa namna gani Mungu atakavyokwenda kuhukumu ulimwengu. Kwa hiyo watu wengi sana, people like to hear about the love of God. Ni ukweli usiopingika. Watu wengi sana tunapenda kusikia ule upendo wa Mungu au ile huruma ya Mungu. The ideal God of man is the one who never get angry and never even judge. Watu wengi sana wamependa kusikia hayo kwamba Mungu sio Mungu wa hasira, kwamba Mungu ni Mungu wa huruma. Lakini tunaposoma katika kitabu hiki tunaona nevertheless this book speak of the righteousness of God even in his wrath and judgment, the divine activities that are always unwelcomed by all men, who then would be willing to read about such matter? Watu wengi sana kama nilivyosema, tunapenda kusikia ni kwa namna gani Mungu anatupenda, ni kwa namna gani Mungu anatuwazia mema, ni kwa namna gani Mungu alivyo na huruma. Lakini tukisoma katika kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana, wengi sana tunakuwa discouraged kwa sababu tunajiona sisi kama watu tuliomkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, bado kuna vitu vinapunguka katika maisha yetu, na hivyo basi ikitokea leo ni hukumu, watu wengi sana hatuwezi kusimama katika ule upande wa Mungu kwa sababu tumeendelea kutenda yaliyo ya dunia hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo ni sababu ya pili kwamba kitabu hiki kinaelezea sana kwa habari ya ghadhabu ya Mungu na jinsi Mungu atakavyohukumu ulimwengu. Kwa hiyo watu wengi sana hawatamani kusoma jinsi ambavyo pengine watahukumiwa kwa namna wanavyotenda. Lakini sababu ya tatu kwa nini kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana kinapuuzwa, Revelation deals with all kind of supernatural phenomena. Kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana ni kitabu ambacho kinaelezea sana supernatural phenomena, mazingira yale ya Ya kiungu zaidi, supernatural phenomena. Another reason is that from the beginning to the end the page of Revelation deal with all kind of supernatural phenomena, kwamba kaanzia mwanzo wa kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana mpaka mwisho kitabu hiki kimekuwa kinaelezea sana habari za supernatural phenomena. God no man only care for a natural occurrence. Mungu anajua watu wengi sana tunapenda kuelezewa au kutambua mambo ya mazingira yanayotuzunguka, but he wants us to come face to face with him. Lakini katika kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana ametumia sana supernatural phenomena, tutakwenda kuziangalia huko mbeleni ili kutuwezesha sisi tumuone au tumjue yeye uso kwa uso. Hence he will deal with us on supernatural ground. Na hivyo hivyo pia kama yeye anataka tumjue yeye uso kwa uso, na hata yeye pia jinsi atakavyodili na sisi, jinsi atakavyotuhukumu, basi hukumu yetu pia itakuwa on the supernatural ground. Many people have tolerated reading about supernatural event of the past because this can have no effect upon them since this event have already passed and situation have also changed. Watu wengi wanatazama sana yaliyoandikwa katika kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana ni kama mambo tu yaliyopita. Hata hizo supernatural phenomena zenyewe zilizoelezewa ni mambo ambayo hayana uhalisia au hayana relevance kwa ulimwengu huu tunaoishi. Lakini sababu nyingine ambayo ni ya nne, kwa nini watu wengi tumekuwa na changamoto ya kukipuuza hichi kitabu cha Ufunuo wa Yohana, the portion which is the true church should arrive. Sababu nyingine ambayo watu wengi sana tumekuwa tunakipuuza kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana ni kwa ile nafasi ambayo kanisa la kweli litaweza kusimama au kanisa la kweli linatakiwa lifikie. The position which is the true church should arrive at is yet Okay. The position which is the true church should arrive at is yet another explanation for why people do not likely to read the page of this book. Kwa hiyo ile position, ile nafasi ya kanisa la kweli ambalo linatakiwa ifikie, imekuwa pia ni changamoto ya watu wengi sana kupuuza kukisoma kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana. What Revelation chapter 2 and chapter 3 speaking concerning the true condition of the church distresses those many believer who still love the world. Kwa mfano ukisoma kile kitabu cha Ufunuo wa Yohana ile sura ya pili na sura ya tatu, ni sura ambazo zinaeleza ni kwa namna gani kanisa la kweli linatakiwa liwe. Kwa hiyo sasa jinsi ambavyo kanisa la kweli linaelezwa katika sura hizi mbili, sura ya tatu na ya nne, katika yale makanisa saba, kuna condition ambazo Kristo anataka kila kanisa lifikie. Kwa hiyo hii imekuwa pia ni changamoto sana kwa waumini au watu wengi sana waliomkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao ambao bado wana mapenzi na ulimwengu huu. Modern man stress work. Kwa mfano watu wengi sana wa sasa tunatumaini sana katika habari za kufanya kazi. If there are to be many activities, then this Christian will be rocked as tops. Yes, Revelation judges it is to be useless if there are many activities but no first love. Kwa hiyo tumeona makanisa mengi pia hata ya leo yamekuwa ni makanisa yenye religious activities. Yamekuwa ni makanisa ambayo yanafanya shughuli nyingi sana za kidini, lakini ule upendo ambao Kristo anataka uwapo katikati ya watu waliomkiri yeye kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao unakuwa haupo. Anybody who is truly for the love must be faithful into death and must be watchful. This is something worldly believer cannot bear. Kwa hiyo yule ambaye kweli amemkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, anatakana awe na mapenzi na yeye kwa 100%, awe mwaminifu mpaka kufa kwake na awe mwangalifu. Lakini sasa hii imekuwa ni changamoto kwamba watu wengi sana, waumini wengi sana wa leo ni kitu ambacho hatuwezi kukishika au hatuwezi kukitunza. Kwa hiyo kanisa la kweli jinsi Kristo anavyolitazama na jinsi sisi tunavyoishi ni vitu viwili tofauti, na mambo haya yameandikwa peke yake katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana, jinsi Kristo anavyotaka kanisa lake liwe na sisi ambavyo jinsi tunaendelea au tumeendelea kufanya katikati ya makanisa yetu ni kitu ambacho kimeendelea kutupeleka mbali, kimeendelea kutufanya sisi kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana tusiwe tunakisoma.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sababu nyingine ya tano, conception that call for the entire world to be saved in the future. Sababu nyingine tunayoona hapa kwamba watu wengi sana kwa nini wamekuwa wakikipuuza au wamekuwa hawakisomi kabisa kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana. Conception that call for the entire world to be saved in the future. Kuna ile concept ya kwamba ulimwengu wote kwa zama zijazo, kwa wakati ujao, basi utakuwa saved ama utaokolewa au utakombolewa. A final reason for the unpopularity of Revelation among many is that there is a modern conception that call for the entire world to be saved in the future. Tunajua kabisa kwamba ulimwengu ujao utakuwa ni ulimwengu wa watu wataua, watu wachaji wa Mungu, kwamba kuna utukufu utaongezeka sana, watu wengi watamkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, watu wengi sana wataokoka, watu wengi sana watafanyika kuwa wafuasi wa Kristo kwa wakati ujao. Yet Revelation speaking against such a misconception as this. Lakini kitabu cha Ufunuo wa Yohana kinaeleza tofauti sana na jinsi ya conception na mitazamo tulionayo au na mawazo tulionayo. On contrary to this, it predicts that in the future countless number of people will be eternally lost in the lake of fire. Kwa hiyo sasa jinsi mambo yatakavyokuwa na sisi jinsi ambavyo tumekuwa na hilo tumaini au tumejiwekea mtazamo wa namna hiyo ni vitu viwili tofauti. Kwamba kwa wakati ujao watu wengi sana watatupwa katika lile ziwa la moto kwa sababu wameshindwa kuwa waaminifu, kwa sababu wameshindwa kuenenda katika misingi na mambo ambayo Mungu aliwataka wao waende au aliwataka wao wafanye. Kwa hiyo hakutakuwa na ukombozi au hakutakuwa na wokovu mkubwa kiasi kwamba watu kama wanavyosema, lakini jinsi itakavyokuwa itakuwa ni vile ambavyo watu wengi sana watatupwa katika ziwa la moto. Those who imagine themselves to be more compassionate than God will mostly surely resist its teaching. Kwa hiyo watu wengine wanapinga hichi kwamba haiwezekani, kwamba kama utukufu wa sasa utakuwa mdogo kuliko ule utukufu ujao, how come watu wengi sana watatupwa katika ziwa la moto? Lakini tutakwenda kuangalia huko mbele jinsi itakavyokuwa. They would like to think that the punishment of sinner is but for a time and then there will be simply be their annihilation. But once again the book of Revelation is opposed to such a wishful thinking. Kwa hiyo matumaini hayo au mitazamo hiyo watu walionayo, kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana inaweka pembeni kabisa. Is opposed to such a wishful thinking. It shows that the suffering of the lake of fire are everlasting without end. Ni kitabu kinachoeleza kwamba jinsi watu watakavyotupwa katika ziwa la moto itakuwa ni hukumu ya milele, yatakuwa ni mateso ya milele. Since this book is full of woes, plague, curse, distress and warning. Hichi ni kitabu kilichojaa mapigo, kilichojaa laana, kilichojaa distress. It is not surprising that people will not read it or welcome it or accept it. Ni kitabu ambacho jinsi kinavyoelezea jinsi Mungu atahukumu ulimwengu kwa mapigo, jinsi Mungu atakavyowatupa watu katika lile ziwa liwakalo moto, jinsi watu watakavyoteseka, watakavyoteseka na majanga au watakavyoteseka na mambo mbalimbali kwa sababu ya uasi wao. Kwa hiyo hichi ni kitabu ambacho watu wengi sana wamekuwa hawapendi kukisoma, wamekuwa hawakikubali kabisa. Kwa hiyo ndio maana wanakipuuza. Kwa hiyo to sum up, the book of Revelation in its teaching is so opposite to human thought. Kwa jinsi ambavyo kitabu cha Ufunuo wa Yohana, sababu nyingine ni kwa nini watu wengi sana wanakipuuza, ni kwa namna vile jinsi ambavyo kitabu hiki kimeandikwa tofauti na mawazo yetu sisi wanadamu. Yaani jinsi vile sisi tunavyotazama na kitabu hichi jinsi kilivyoandikwa, kimeandikwa kwa namna tofauti kabisa. That few will study it even today, but there are those few who do take the trouble to read its page. Watu wachache sana wameendelea kukisoma hichi kitabu, lakini wengi wameona kitabu hichi ni kama kitabu ambacho kwao si kitabu pendwa kwa sababu ya mambo yaliyoandikwa humu. The saint who love the Lord take a very different attitude towards this book. Wale watu wachaji, wale watu watawa wanaompenda Mungu, wenye mapenzi na Mungu, mtazamo wao kuhusiana na kitabu hiki ni mtazamo tofauti na wale ambao bado Ile neema ya wokovu haijashiba ndani yao. They find in its world a supply in time of lack, support in time of despair, comfort in time of sorrow. Wale watu ambao wana mapenzi na Mungu au wale watu ambao wamemwamini Mungu, wanaposoma kitabu hicho wanakiona ni kitabu ambacho kimekuwa na maneno yanayowapa tumaini katika siku zao za mwisho. Kimekuwa ni kitabu ambacho kinawapa amani ya kwamba ulimwengu huu au kwa muda tunaopitia mateso, lakini upo wakati ambao kila kitu kitakaa vizuri. Tutaishi kwa furaha, tutaishi kwa amani, hakutakuwa na magonjwa, hakutakuwa na njaa, hakutakuwa na dhiki. Kila kitu Mungu atafanya kwa namna vile ambavyo yeye mwenyewe anaona ni njema. This volume wipe away their tears, increase their faith. Kwa hiyo kitabu hichi kinawafuta kabisa machozi wale watu wenye mapenzi na Mungu. Kitabu hichi kimezidi sana kuwaongezea imani au kumwekea tumaini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. How this is saint who are willing to suffer for the Lord love to read its page for the sake of Christ. Kwa hiyo kwa watu ambao wamekuwa na mapenzi na Mungu, kwa watu ambao wana mapenzi na Kristo Yesu mwana wa Mungu aliye hai, kitabu hiki kimekuwa ni kitabu pendwa sana kwao. Kwa hiyo ni kitabu wanachokisoma kinawapa sana tumaini, ni kitabu wanachokisoma kinachowapa sana moyo wa kuendelea mbele katika kuamini kwao. Ni matumaini yangu kwa mambo haya kadhaa ambayo tumeyatazama siku hii ya leo, ni mambo ambayo ninaamini kabisa hayatakuwa tena kizuizi kwako, hayatakuwa tena kikwazo kwako, kwa maana utachukua hatua nyingine tena ya kujitia bidii ya kuanza kusoma kitabu hiki. Mungu akutie nguvu sana. Kwa kujikumbusha, leo tulikuwa tunatazama ni kwa nini au sababu gani kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana ni kitabu ambacho kimekuwa kinapuuzwa, ni kitabu ambacho hakitiliwi kabisa manani. Sababu ya kwanza tumeona book does not easily created in worldly believer any good feeling. Kwa watu wanaopenda ulimwengu huu, kitabu hichi ni kitabu ambacho hakiwezi kuwapa kabisa amani, hakiwezi kabisa kuwapa ile raha kwa jinsi ya mambo yaliyoandikwa humu. Large portion of the book deal with God wrath and judgment. Tumeona kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana ni kitabu ambacho kinaelezea sana hasira ya Mungu, ghadhabu ya Mungu pamoja na jinsi Mungu atakavyohukumu ulimwengu. Lakini sababu nyingine tumesema Revelation deal with all kind of supernatural phenomena. Tukaona sababu nyingine the position which the true church should arrive. Sababu nyingine tukaona the conception that call for the entire world to be saved in the future. Lakini kitu cha mwisho tumesema to sum up the book of Revelation in its teaching is so opposite to human thought. Ni matumaini yangu umeelewa haya ambayo tumekuwa tukijifunza siku hii ya leo. Basi Mungu akubariki sana, Mungu akutie nguvu. Basi ikiwa ni mara yako ya kwanza na bado hujaweka maoni yako katika video hii au huja like au huja share video hii na watu wengine, basi ni kuombe kwa wasaa huu usubscribe, ulike, ucomment na kushare pia video hii na watu wengine, ili haya tuliyojifunza leo kwa habari ya kitabu hiki cha mwisho ambacho Kristo Yesu amekikusudia mahususi kabisa kwa ajili yetu sisi, basi na wao waweze kujifunza ili tuzidi kujenga ufalme wa Mungu. Mungu akubariki sana, ni matumaini yangu umeelewa, na tuonane wakati ujao. Mimi ni Mwalimu Emmanuel Mganga. Mungu akubariki sana.